Sasa hivi watakatifu ni zama zao za kumsikia Roho anaongea nao nini, ila kwa sababu ya uzembe na unyoronyoro uliopo tunataka nabii akaseme kila mahali, hata chumvi yako imepotea, nabii akaseme. Huu ni ugoigoi. Amen. Amen. Mguze yako mwambie tunataka Mungu anayesema na sisi. Aseme na wewe. Si umwambie jirani yako, mwambie aseme na mimi. Concerning my issue. Kuhusu jambo langu. Mwambie kuhusu jambo langu. Namtaka aseme na mimi. Amen. Amina. Wako watu walitembea na Mungu kwenye Bible hii, wapo. Wengine wanaitwa kina Trifosa, Trufaina. Wapo. Ni wadada tu. Paka po akasema ni waaminifu, watenda kazi pamoja na mimi. Nisomee kitabu cha nani hapo mwanangu haraka, Hesabu 14:24. Tumuone tena mwingine hapo. Hesabu haraka. Yaani kuna watu wamepandiwa vitu kwenye kanisa la Mungu na hawajijui. Na waangaliaga na waonea huruma sana popote napoenda. Humu ndani mpaka ninakoenda. Na waonea huruma wajuaji. They know everything. So they will never receive everything. Kwa sababu wanajua kila kitu, hawawezi kusikia chochote, hawawezi kupokea chochote. Hesabu 14:24. Ujuaji. Sema naikataa roho ya ujuaji. Sema naivunja. Ongea kwa ujasiri. Sema naivunja kwa jina la Yesu Kristo. Toka kwenye maisha yangu.
Toka kwenye maisha yangu.
Achana na mambo yangu. Roho ya ujuaji, get out of me.
Roho ya get out of me.
Mimi ni yule ninayetaka kujifunza. Mimi ni yule ninayependa kunyenyekesha kwenye neno. Sema toka ndani yangu roho ya ujuaji. Ikemee kwenye maombi huko. Mstari wa 24, my daughter.
Lakini mtumishi wangu Caleb,
Lakini mtumishi wangu Caleb,
kwa kuwa alikuwa na roho nyingine ndani yake,
kwa kuwa alikuwa na roho nyingine ndani yake.
naye ameniandama kwa moyo wote, nitamleta yeye mpaka nchi hiyo aliyoingia, na uzao wake wataimiliki.
Ndio. Ndio. You my God. Wataimiliki. Mguse yako mwambie Caleb alikuwa mwanadamu kama mimi na wewe. Si uongee basi hata Mungu akuone.
Alikuwa mwanadamu kama mimi na wewe.
Saa inakuja utalala kitandani huwezi kuongea, inakuja. Wewe usiongee sasa hivi maneno ya Mungu, kaongee vinini vinaitwa huko mtaani. Vile vikipita mama anaacha vitunguu vinaungua. Vinini? Kapige kelele kwenye vigodoro. Vigodoro vingine vimeimarishwa sasa hivi vinakodishiwa ukumbi. Viko ndani ya send off. Vigodoro. Pende Mungu kwa moyo wako nini? Anasema Caleb, hebu rudia mstari mwanangu unanifurahisha. Alifanya nini jamani?
Lakini mtumishi wangu Caleb, kwa kuwa alikuwa na roho nyingine ndani yake, naye aliandama kwa moyo wote
Ndio. Alikuwa na roho nyingine ndani yake. Naye aliniandama kwa moyo wote.
wote, nitamleta yeye mpaka nchi hiyo aliyoingia, na uzao wake wataimiliki.
Wow. Nguzo yako tutapelekwa mpaka nchi ya ahadi. Sisi na uzao wetu. Si useme nikusikie. Sema mimi na uzao wangu nitafika Kanaani yangu. Nitafika kwenye uzima wa milele. Sina mpango wa kuishia jirani. Nitapambana kwa magoti. Nitaomboleza. Nitalia mbele za mfalme. Mimi na uzao wa tumbo langu tukairithi nchi ya ahadi, ambako tutamuona kwa macho yetu, ambako tutashare naye, tutamuuliza maswali yote ya mambo ambayo hatukuyajua duniani. Naomba jirani usisumbukie mengi sana. Maswali mengine tutamuuliza tukiwa naye wakati wa nini? Wa kumega mkate kwenye sherehe ya mwana kondoo. Wengine hawaamini. Ipo sherehe ya mwana kondoo, ipo. Amen.
watakatifu wake ambao ni wewe na mimi. Lazima haya tuyakazie kwa bidii viongozi. Nasema lazima haya tuyafundishe kwa nguvu. Safari yetu sisi hapa ni wapitaji. Habari ya kufanikiwa is okay, sio dhambi. Ila unafanikiwa ili nini? Mguse jirani yako muulize ufanikiwe ili nini? Mguse muulize, sijakuona ukimgusa. Wakati we mchoyo, mwambie hivyo hivyo. Mbaili. Mwambie hivyo vitu vipige viondoke. Pesa zako wewe mtakatifu haziwezi kuja ukaeneza ufalme wa giza, haiwezekani. Zitakuja ili ueneze ufalme wa nuru. Wasaidie, yani hii taasisi hii ya The Well of Sanctuary Church, hii haswa kanisa hili na lolote, roho ya utoaji kwa wahitaji, sitaki kuwaita maskini, lazima itubebe. Unaona walivyokaa kimya, wachoyo. Yaani hapo ukigusa kwenye eneo la hela ya mtu tu, huko ndani kuna lirol naenda kwa Sema nitatoa kwa wahitaji. Haijalishi ni kidogo kiasi gani ninacho. Kila wiki Mungu namwambia niwezeshe walao nitoe kwa mmoja. Hivi hapa ndani kuna watu au? Sema ninaanza mpango mkakati wa moyo wangu. Sema kwa bidii nisikie. Juu ya utoaji kwa wahitaji, hata wasio imani moja na mimi, hata kama hawaendi msikitini wala kanisani wala popote, nitawasaidia alimradi ni wahitaji. Sasa usingoje mpaka mtu aje kuambia nina shida. Kwani jamani, hata ukimuona mtu si unajua tu. Jamani sawa. Siku moja akapita mama mmoja hapo nyumbani, anaokota hizi chupa za plastiki. Hii dhambi, acha niseme tu kama ni dhambi. Nikamwambia mama subiri. Anambia asante, kwani kuna nini mchungaji? Mimi nilikuwa sijui kama ananijua mimi ni mchungaji. Ni mama tu, umri umeenda. Nikaingia kule store, anafichaga chupa anamwekea Neema. Mchungaji Neema huyo akauza. Nikatoa zote nikampa. Nikasema liwalo na liwe nitajibu mbele ya safari. Sasa leo najibu, ni mimi nilizitoaga. Nikampa yule mama, alishukuru mpaka nikaogopa. Alishukuru maana ilikuwa bando. Mwanangu ulikuwa umehifadhiwa bando na pendo. Nikamkabidhi, akasema safari yangu yote imeishia hapa. Ageuka kwenda sokoni kuuza. Alifurahi, just a empty bottle of plastic. Hebu tujifunze kwa madogo. Usimwangalie tu anapita ukamcheka, hawa nao wanaokota kota hawana. Ni watifu wale baadaye. Kwa mbegu yako hiyo. Mwangalie kama mwanadamu mwenye sura na mfano na wetu. Mwenye huruma, mjali. Sadaka kama hizo Mungu anazimali kweli. Sasa ingine unamwambia tu mama, naomba ukapumzike, chukua hii buku 20 urudi nyumbani, ataanguka. Maana hata okoteje hawezi kuuza chupa za 20,000. Sasa wewe kila ukimwangalia tu unamuona kana ananuka kikwapa. Natamani tuwe kanisa la namna hiyo. Natamani tuwe wanaume na wanawake wa namna hiyo. Tunawahurumia watu. Amen. Amen watakatifu. Amina kanisa la Mungu. Amina nyie mnaozidi na kuongezeka. Amina nyie ambao mazuri zaidi yanawajilia. Sema ninaanza hiyo safari. Nitakuwa mmoja wa wale wanaotoa. Mimi nakueleza siri ya kufanikiwa ni kugive, sio kureceive. Nimekuwa muoga. Hata mtu akiniletea limbuko sasa hivi ninakuwa muoga, nakaa nalo, naomba Mungu nifanyeje? Maana hii naona kama ni hukumu iko mbele yangu. Sio kama naeleweka. Sasa sisemi kwamba wewe ukiwa na njaa unifuate, subiri nije mimi. Hamtaki. Hello.
Mguze yako ambie utafanya hivyo? Au kwa sababu una maombi mengine nikufundishe tu, naombaga saa nyingine mpaka nasema niko sawa, lakini nikagundua niko sawa. Natubu mpaka dhambi za wajukuu kwa waliko, wala sijui kama wanatenda. Kwa sababu hawa watoto wetu hawa wajukuu wana watoto tuliozaa wakaenda kuzaa huko, kama wazazi wao wanawalipia ada, wanaenda shule wanarudi, wanasare, wanalipiwa vibasi nauli, wanarudi, wana vichupa siku hizi mnawanunulia vinabeba sio maji, sio uji, sio maziwa, sio nini, wanaenda wanarudi, wanaweza wakamuona asiye nacho kule shuleni kama ovyo na wakamdharau. Kwa hiyo ninarudi pale pale kwa mtumishi wa Mungu. Nani alikuwa anatubu kwa niaba ya watoto wake? Ayubu. Mungu nisaidie, maana sijui hao wajukuu waliko mashuleni. Inawezekana kuna mtoto amekuja blouse au sketi yake au kaputura au viatu havieleweki. Naomba rehema kwa jinsi wanavyomtazama, wanavyomzungumza. Naomba uwasamee hao wajukuu kwa niaba yangu. Nasimama mimi kama babu yao. Nasimama mimi kama baba wa watoto nilezaa na watoto ulionipa ambao ni kanisa lako. Yeyote anayejiinua kwa sababu anaingia kwenye nyumba yake nzuri, ana makochi mazuri, wala hafikirii jirani yake alivyo pale, naomba umrehemu. Ndio maana priority yangu mimi sio kuwa na nyumba nzuri. Najua itakuja, sio priority yangu. Hello? Sio priority yangu, kwani silali? Mguze yako ambie wewe ulijenga kwani ulali? Nyumba yangu ya kizamani yangu, hata mkipita ongeeni mtakavyoongea, si yangu. Tena nalala usingizi mpaka nakoroma. Na mke wangu mpenzi naye anakoromaga. Tunakoromaga Leticia, uongo? Tunakoroma kama tunashuka kitonga vile. Kwa hiyo mwenye kitanda cha 12 kwa 12 na cha futi 3 wote wanalala. Usisumbuliwe na hayo mambo. Baba, naona kama hawataki watu hawa. Yesu kufanye mpaka ukosane na Mungu. Na kueleza mwenye gorofa, mwenye nyumba nzuri kuliko wewe, mwenye gari nzuri mpaka unamwangalia mpaka udenda unadondoka, wote kipande cha ardhi kidogo hivi. Ndio mwisho hapo. Zikwa na maelfu. Zikwa na watu waliokuja na magari ya kisasa yote, yani hamna Monda Kobe wala Volkswagen. Mwisho wako ni kwa kipande ka ardhi kana namna hii. Tena ushukuru Mungu hata unayepata watu wa kukuzika. Maana naposoma Bible wengine alisema wataliwa na ndege wa angani huko, hawatazikwa. Mungu anaweza kaamua mtu mmoja asizikwe, na ni mzazi na ni ndugu na ana watoto, na akapotea wakaliwa na nyuni wa angani. Haya mtaki kusikia, basi mtakuwa matajiri wote. Wote mtakuwa na magorofa. Biblia yangu inaniambia usijisumbue sana na mambo haya, si ndio? Na masayansi na mateke yanayotujia. Every day things changing. Kila siku mambo yanabadilika. Kila siku sasa hivi tunabandikwa nguo za Kichina. Mwanangu. Nilikuwa namwangalia mke wangu na mabinti jana wanatoka kwenda harusini walivyoji make up. Sasa sawa kabisa, hamna shida, hii ni nzuri. Lakini nikawa na tafakari zaidi. Hivi nitaji make up mpaka mbinguni? Nikagundua wala. Hivi ni vya dunia tu. Mguze binti yule kama mwambie wewe ji make up, lakini mwisho wake hapa. Ukivikosa usimwache Yesu. Mbona mtaki? Ukimwona aliyesuka tatu kichwa, sita kichwa, usimdharau. Na wewe usiige nywele za kichwani hizo. Mpaka unaenda kukopa ununue nini? Nini hili la kusukia? Mnaita nini? Wigi na nywele, kuna wigi na nini? Eti unaenda kukopa, eti toka hapa. Yaani unakopa kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Jamani, tuko pamoja. Tuko pamoja kanisa. Hivi nyie mlikaa kule nyuma kabisa, mna watoto wachanga, wote wajawazito. Na mnajificha sana nyuma ya ukuta siwaoni.
Nataka nione sura yako itikiaje. Come forward, come off. Nisikuite kwa jina lako. Amina. Mguse jirani yako mwambie kama mume hana hiyo hela akaibe. Mpaka umeokoka unalianzisha la kuanzisha, amani ya nyumba inaondoka, sasa unataka hela ya saluni. Kaa chini muite mama nania kusokote. Na amani ya Kristo ishike. Naeleweka jamani? Watakatifu naeleweka? Sio unaanza kuleta magomvi kwenye nyumba kisa nini? Baba hajanipa hela ya saluni. Ila kuna umri ukifika utaacha yote. Muulizeni Joyce Emela kama anahangaika naye. Muulize bibi yangu hapa kama anahangaika navyo tena. Yeye akijifungia kilemba tu hata kama kina sura ya shetani, twende zetu kanisani. Hana shida. Naomba mioyo yetu ifike huko hata kama ni vijana. Tusichukuliwe na hii Gen Z inayoendelea. Yaani kuna mafuta usipojipaka unaona kama hujaokoka. We, nani kakwambia? Eh? Kuna saluni usipoenda. Mimi nakwambia hizi saluni, Mungu anisaidie nafungua saluni yetu. Haya mambo ya wake zetu kwenda kushikwa vidole na wanaume huko. Unamuona mama ndo anawahi hiyo saluni, yule ndo ananipakaga kucha vizuri, toka hapa bwana. Si unifundishe nikupake. Ni Mchaga mimi najua kupaka vidole kucha. Mchaga mie najua mimi. Alafu ukija unanihadisia unafikiri naona raha. Na mimi na wivu na mimi mwanadamu. Eti unamwekea mguu juu ya kastuli anachezea vidole vyako, toka hapa. Mwenyewe hata sikumbuki nimevichezea lini. Nitafungua saluni hapa. Sio kila mtu anapaswa kukuwekea mikono juu ya kichwa chako. Unatoka huko unaanza kuona wanaume wengine ndio wazuri kuliko mume wako. Nini wewe hujajua saluni hiyo? Nguze nakwambia saluni hiyo. Wamechezea kichwa, wamekupaka paka mafuta fulani, alafu pale mbele pale kwenye saluni pale pana screen. Hiyo screen inaonyesha zile movie zetu zile. Si unazijua zile movie zetu mama ya zile. Yaani sasa hivi ni kali, sio zile za enzi yetu. Ndio anaonyeshewa akitoka pale kapinda. Anaona wale wadada wanavyofanyiwa na waume zao, anafikiri kweli hamnaga. Ndoa ni uwanja wa vita. Kama shetani kafa, niambieni leo kwamba hamna vita kwenye ndoa. Simniambie hamna vita kwenye ndoa? Hamna. Hata nyie mnaenda kuoana kesho kutwa ipo. Sasa hivi utamuona huyu binti wa watu kama keki. Huyu sio keki, huyu ni mtu. Tashangaa hapo mbele. Unaanza kumuona mume wako kama kapinda hivi. Hajapinda, ulimlove you. Ndio mumeo huyo na umefika. Ndio usingizi wako huo Leticia. Wewe ulikuwa unataka kuolewa na Mchaga ukujua? Mchaga mpaka uje ukamfanya ajue mambo ya Tanga leo. Pana safari, alafu sasa kapewa jukumu kama hili. Saa nyingine anakuja hapa anamwangalia kabisa Mzee Mela. Mzee Mela ndo kamkatia line. Alafu ndo kasimama huku mbele anafundisha. Wachungaji tuna shida. Kanikatia line nini? Alikuwa ananirudishiaga hata buku 10 kwenye simu, siku hizi hatoi. Hata kama sijui anapitia nini, mimi nawaza mbona anirushi tena huyu? Atakuwa amemwacha Yesu. Wewe hajamwacha Yesu, ana. Wachungaji wana matatizo. Amen. Wewe unataka arushe, wewe unarushaga ngapi? Eh? Mbona kama hamtaki? Wewe unataka akupe, wewe umetoa kwa wangapi? Sema siku za mwisho hizi upendo wa wengi utapoa. Hata wataki. Unakuta binti amekaa, nikimtazama namuona kabisa. Yaani anawaza tu kuolewa. Nani amekwambia huku kuna raha wewe? Sijui nikwambie. Sijui nimwambie jamani. Nimwache tu. Binti yangu sijui nikwambie au nikuache tu. Mimi naona nikuache utakutana naye. Hawa wanaume hao. Hawa waliambiwa kwamba miiba na mbigiri kula kwa jasho hawa. Usipoomba mwanangu kuanzia sasa hivi, unaweza ukaja pale mbele ukamwona John mwingine.
Piga goti, mfanye John awe yule ambaye unamtaka Mungu akukubalie. Sisi siku ile tutaimba. Jana waliimba anameremeta. Uliimbaje ule wimbo? Wakati wanaingia hapa. Yule mtoto amejimeka mpaka akawa binti wa form 4. Uliimbaje?
Wanamelemeta.
Wana ukuimba wewe? Eh? Sasa unaringa nini? Unaweza usiolewe tena ukiniringia shauri yako. Anameremeta. Ni kweli anameremeta pale. Baada hapo shetani anasema anameremeta, eh? Ngoja. Ngoja. Mashetani hapo mama yanaanza kusaga meno. Ni wanyime amani tu, ngoja. Huko huko kwanzia anemuni hatujui wameshafinyana. Shetani ana adabu. Ana adabu. Kwa hiyo pray the more. Omba sana. Jana mama akawa ananiambia, yani natamani ningeolewa Bukoba. Ha! Wako ukumbini hapo na picha kanirushia, wamekaa na Stella nakuwa pale wa Bukoba, si unajua haya kwenye ukumbi eh? Wanajimwaga. Sasa mimi Mchaga najua. Wachaga ni hivi. Tumesimama kama mstimu. Utafikiri mstimu wa umeme. Sasa ndo amekutana na hilo limchungaji Limwe. Mimi sijui. Hey, sijui. Hamtaki niwaambie ukweli. Mnataka niwadanganye. Kwa hiyo ukiangalia jinsi Wahaya wanajua kushughulikia mambo ya sherehe, unaweza ukatamani uwe Muhaya uolewe na Muhaya au uoe Muhaya au uolewe na Muhaya. Na ukienda kwa Makonde sasa, si ndio utakimbia kabisa. Katibu wangu ameolewa Makondeni huyu. Sasa changanya Makonde na Muhaya mwanangu. Hey! Sijui nikwambie. Ndio maana unamuona Christopher kila siku ananenepa akikumbuka penzi la Kihaya la Stella. Stella akikumbuka penzi la Christopher, Christopher ananenepa tu. Haya, hamtaki tuongee kwenye ibada eh? Basi Yesu anakuja, anatokea kwenye mlango msioona. Semeni amina basi. Hii ndio ibada. Amen. Nguze yako ambie mjue sana Mungu. Anawaza nini juu yako? Sema mawazo anayoniwazia ni mema sana, kunipa tumaini siku za uzee. Yaani hapa mbele kidogo mama utanifurahia yani. Maana anaenda kunipa mema, wala usiogope. Sasa hivi vumilia mabaya pamoja na mimi. Vumilia magumu pamoja na nani? Na mimi. Kila nikiliangalia hili kundi, tuna ujenzi hapa, nikitaka hata mtu anipe tu milioni 200 kazi iendelee, milioni 2 tu. Simuoni. Naona watu wanazo ila wachoyo bwana. Flora angekuwepo hapa ningemuuliza. Tungekuwa na katibu milioni 2 tu za kujazia kile kitu. Si ngoma inaanza hiyo? Eh? Msingi unajengwa kila kitu, nguzo zinapanda tena. Sasa kila nikiangalia nani wa kunipa milioni 2, namuona anazo. Ila nikimtazama roho. Sasa nataka nianze kuja kivingine. Bwana sema msipozitoa zinaenda kukauka. Ndio mtatoa. Sasa mimi siwezi kuwa nabii wa uongo. Mimi nitawafundisha ukweli, vunja roho ya uchoyo. Tunataka kazi iendelee hapo. Mpaka nimewaza last week niende kwa nani anikopeshe 2M, halafu nitalipa baada ya miezi 3. Alfred na katibu na nani waendelee na kazi hapo iendelee. 2M tu. Ndio maana mama nakwambia vumilia pamoja na mimi wakati naomba Mungu awainue. Na huku naomba wabalishwe moyo. Manake wengi hapa sio kwamba nachukia kabila fulani. Wengi hapa mna roho za kipare. Kesi ya kuku unaweka wakili kwa milioni 4. Ila ilikuwa zamani, sio sasa hivi. Sasa hivi wanatoa. Katibu, tunahitaji milioni ngapi kazi ianze? 2 tu. Sio kwamba ni za kujazia. Sio tununue vifaa vikae hapa mafundi ya itasaidia nini? Nasikia nafahamu nataka milioni 2, usiniangalie kwa huruma wala usiangalie chini. Nasimama badala ya Yesu.
Wewe ndio muhisani badala ya mfadhili. Hatuhitaji mfadhili sisi. Hatuhitaji mfadhili. Mfadhili wetu ni Kristo. Jamani, tuko pamoja? Hatuhitaji nani? Mfadhili. Mchungaji alikuwa ananieleza pale Dodoma, hakujua kama ananivuruga, ananichanganya akili. Nikiangalia kusanyiko alionalo bado wadogo, bado wachache, nyie ni wengi. Lakini ananihadisia jinsi watu walivyojitoa last middle of the year, mwaka jana katikati, kuja hapa katikati ya mwaka huu, wameshahamia jengo la ukweli, sio la ubabaishaji. Anambia mtu mmoja akaja, mchungaji akaniambia wala sikumtegemea, mwenye moyo wa Mungu. Akaniambia yule pastor, jua lile jambo usihangaike, ninazo milioni 6 hizi hapa. Amen. Mwingine akaja akamwambia pastor, lile jambo lingine usihangaike, mimi naweka madirisha yote, naweka mimi. Akaweka mtu huyu. Upande mmoja nimehesabu madirisha siku mna ngapi? 13. Na ya grili sio mbao. Hakujua kama ananitia wivu. Nikasema wako wapi kule kwetu? Mbona mpaka kuna wa 10,000 waliahidi kwa mwezi na hawajatoa mpaka leo? Wangapi mliahidi 10,000 10,000 za mwisho wa mwezi hamjatoa mpaka leo? Usione aibu. Mwezi uliopita. Si ulianza mwezi uliopita? Leo utoki hapa mpaka utoe. Ni kifungo. Amen. Ni kifungo. 10 bob. 10,000. Kweli kwenye ile milioni 10 yako unaweza ukajivunja ulete milioni 2. Mungu nipe hela, alo mbinguni. Nipe mimi. Sasa nikipewa mimi, nikitoa mimi ni laana kwako. 2 million. Watu mlivyovaa vizuri. Si uamue. Yaani unataka eti mpaka roho aje. Mimi Mungu nasema toa hela. Hajagi hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Mguse yako ambie mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Nisomee huo mstari mwanangu, Joshua chapter 14 I think. 15 verse 15, oh, I don't remember well. Ni 14 Joshua. Ha? Mimi na nyumba yangu tutamtumikia nani? Simseme basi na mimi. Yeah, afadhali katibu unanitia moyo. Sema mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Hebu nisome mstari ni wapi? Ni mlango wa 15 au ni mstari wa 14? Eh? Sema Joshua. Eh? Mstari wa 24 ni mstari wa 10 na ngapi? Tuanzie wa 10 na ngapi? Kanisa. Anzia 14 kabisa.
Nanyi kama mkiona ni vibaya,
Eh? Anzia wa 14 mwanangu.
basi sasa mcheni Bwana, mkamtumikie kwa unyofu wa moyo na kwa kweli, na kuiweka mbali miungu ambayo baba zenu waliitumikia ng'ambo ya mto na huko Misri, mkamtumikie yeye Bwana.
Ndio. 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 Ndio.
Nanyi kama mkiona ni vibaya kumtumikia Bwana, chagueni hivi leo mtakayemtumikia, kwamba ni miungu ile ambayo baba zenu waliitumikia ng'ambo ya mto, au kwamba ni miungu ya wale Waamori ambao mnakaa katika nchi yao.
Ndio.
Lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana.
Wow. Hao watu wakasemaje?
Hao watu wakajibu wakasema, hasha, tusimwache Bwana ili kuitumikia miungu mingine.
Hasha. Ndio. Wow.
Kwa maana Bwana Mungu wetu yeye aliyetupandisha baba zetu kutoka nchi ya Misri, kutoka nyumba ya utumwa, naye ndiye aliyezifanya ishara zile kubwa mbele ya macho yetu, na kutulinda katika njia ile yote tuliyoiendea, na kati ya watu wa mataifa yote tuliopita katikati yao.
Ndio. Ndio. Wow. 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 Basi mguse yako mwambie unajua Mungu alikokutoa. Sema najua Mungu alikonitoa.
Mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana. Wangapi wako tayari kumtumikia Bwana na nyumba yao? Wako tayari kabisa. Naomba mkono wa kuona uko tayari kabisa kwa nyumba yako. Sasa kama uko tayari kweli, naomba watu 10. Kweli. Sisi sio ovyo. Sisi sio wadhaifu hivyo watu wanavyofikiri. Kwa hawa wanaotutukana, tumechagua kuwa na moyo wa Mungu, hatujibu upumbavu. Hatuwezi kujibu upumbavu hata siku moja. Kwa sababu mithali inanikataza. Nikimjibu upumbavu, mimi ndo nitakuwa mpumbavu zaidi yake. Ni hekima kunyamaza. Hatutakiwi kujibu mambo kama hayo. Amen. Amina kanisa. Wacha watutukane. Since beginning hatujawahi kupendwa sisi. Mashetani hatupendi na watu wanaotumiwa na mashetani hawatupendi. Sisi ndo nchi pekee ya hii East and Central imepokea wakimbizi wengi. Na viongozi wengi wa mataifa wametokea hapa. Nasema wamelelewa hapa. Awe ni wa Rwanda amelelewa hapa. Awe ni wa Uganda amelelewa hapa. Awe ni wa South Africa amelelewa hapa. Awe ni wa Msumbiji amelelewa hapa. Na wengine wa West Africa wamekuja kuchukua wisdom kwa Mwalimu Nyerere hapa, na Nyerere apigania wakatawala bila kumwaga damu. That bloodshed iliyomwagika na majeshi yetu. Sio kama mnanielewa, kule Uganda, kule Msumbiji, South Africa, Mungu anaijua hiyo damu kwa ajili ya kuprotect our nation. Taifa hili litalindwa na hakuna damu itakayomwagwa na mwanasiasa yoyote. Ndio nawapa hizo taarifa leo. Haitamwagwa damu kwenye nchi hii. Hatutaingizwa chaka na yoyote kwa sababu ya cheo cha kisiasa au madaraka ya kiserikali. We will pray for our nation. Tutaomba kwa ajili ya taifa letu. Tutaomba hivi, Rais Baba mshike. Ikiwa unaonekana hafai, wewe ndio unamjua. Maana umesema moyo wa mfalme mkononi mwako. Wewe una uwezo wa kuugeuza kama maji ya kijito yanayomwagilia bustani. Kama hafai, wewe ndio unajua jinsi ya kumuondoa iliyo bora. Wewe ni Mungu unaishi, wewe ni Mungu uliruhusu wafalme wakae wana wa Israeli walipokataa kuongozwa na wewe. Shughulika na rais wetu, shughulika na wanaomshauri. Hayo ndo maombi ya kanisa. Hivi naeleweka kanisa eh? Naeleweka. Amiri yule alipomaliza kuongea aliyoyaongea, Mungu alichofanya ghafla akainua vita kwenye nchi yao. Amefika kule amekuta wamechinjwa kaa kuku na malaika. Malaika walitua wakaua watu wa kutosha. Umepata ngapi mtu wa Mungu? Hebu mpe Bwana Yesu makofi. Taslimu 60,000 na mimi naongezea kesho 10,000. Iwe 70 hii hapa. Ili nisije nikaonekana nimepiga debe bure. Amen. Sema baraka hizo zisinipite. Nitaombea majirani wetu wote. Nitaombea mataifa yote. Kama kuna kuombea ulimwengu ni sasa. Kama kanisa. Nakueleza bila ubaguzi wa dhehebu wala imani. Naombea Irani, waombee, waombea Kongo. Waombee ndugu zetu, jirani zetu wa Kenya. Vyovyote wanavyotuita. Wewe kama Mkristo usijibu. Jamani usijibu. Nikuulize swali, Daudi alijibu? Daudi aliwauliza tu, huyu Mfilisti asiyetahiriwa anatukana majeshi ya Mungu aliye hai. Ngoja jina nakwambia, wewe unaijua Tanzania vizuri wewe. Kuna alama za watu hapo wameenda kupata uhuru wao. Ziko hapo Mtwara, nyingine ziko hapo Morogoro. Sasa hivi tumevigeuza kuwa vyuo. Zile hela zingeweza kusaidia jamii ya Tanzania.
Nielewe nyewe watu. Nyerere alikuwa anakimbia huku na huko kwa kodi zetu. Ni alama tuliyoweka. Uganda imetulia hiyo, damu za Watanzania zimeenda pale kumuondoa nduli. Leo mwanaume mmoja mjinga au mwanamke anasimama anamtukana rais wa nchi fulani, anajiona yeye mbabe. Hapana, tutanyamaza kwenye magoti. Nasema tutaongea kwenye magoti. Hata kama umekunja uso wako, hata kama umpendi nani, I will never, never mind. I will pray. Hata kama umpendi nani, mimi mmoja wa watu ambao nilikuwa nachukia Magufuli. Tena weka live waone. Alipoondoka ndo nikajua hapana, alikuwa ni rais, amemaliza mambo yake, amepita. Mimi ndo nilikuwa mjinga, nilitakiwa kuya. Ana mema aliyofanya. Ana mema aliyofanya. Watanzania watu wa ajabu sana, si wanafiki sana. Kikwete akaondoka. Baadaye kidogo, heri hata Kikwete. Toka hapa wewe nani? Mbona ueleweki una rangi gani? Wewe ukaanza kusema afadhali Kikwete utawala wake, lakini nyie ndo mlimtukana Rais Kikwete. Watanzania mlivyo ajabu. Magufuli mkamtukana kweli. Kaondoka sasa hivi mnasema afadhali mwenda zake. Mama naye ataondoka, mtajua kusema afadhali alisema tule mpaka mwisho wa kamba. Ndio mwanadamu huyo. Hapana, we need to change. I speak before you, we need to change. Nasema tunahitaji kubadilika ili mbingu zishuke Tanzania. Tunahitaji kumuita Shama zaidi. Tunahitaji kumuita Adonai. Tunahitaji kumuita Elohim. Tanzania ni mali yetu na sisi ndo wa Tanzania. Hatuna nchi nyingine ambayo tunaweza kwenda tukajulikana ni wazao wa nchi, ni Tanzania. Kwa kabila lako, uwe Masai, uwe Mhara, uwe Mngoni, uwe Mhaya, uwe Mpare, uwe kabila lolote, ni Mtanzania. Ipende Tanzania, iombee Tanzania. Siasa, wana haki kupiga siasa kwenye majukwaa yao. Jamani, sawa? I will never never become a chawa, a puppet. Sitaka niwe chawa kwa namna yoyote. Najua haki ya Bible. Sikuzaliwa kiroho, sikulelewa mahali dhaifu. Nililelewa kwenye misingi ya mitume na manabii, juu ya neno la Kristo. Huwezi kuninunua kwa gharama yoyote. Nitampenda na kumheshimu rais aliyoko juu ya madaraka. Na nikipata nafasi ya kuongea naye nitamkosoa eneo analokosea nikiwa naye. I will never go to the public. Never, never. I am a pastor. I am a of God. Sitamkosoa rais wa nchi hadharani. Ni utovu wa nidhamu. Nasema ni utovu wa nidhamu. I'm not a politician. We Christian, we must be very careful. Mungu wetu ni Mungu wa hukumu. Anaweza akashindwa kutoa judgment kwa sababu ya maneno yetu mengi sisi kanisa. Na ndio maana amesema atakapokuja ataanzia hukumu yake wapi? Kanisani, kwa watakatifu, madhabahuni. Kwa nini? Kuja kuangalia mlisimamaje juu ya tukio linaloendelea. Sasa unataka nani awe mjombako? Nionyeshe wewe nani unataka awe rais. Huwezi kuwa rais, lazima uwe mwanachama wa chama cha siasa kwa mujibu wa katiba. Na lazima uwe umepitishwa na chama chako kama mgombea. Huwezi kuibuka kanisani mchungaji Lyimo ukawe rais wa nchi. Haiwezekani. Taarifa tunazo na tunajua, hatuongei. Wajinga wajinga wanafungishwa huko eti mchungaji wao awe rais. Pumbavu kabisa. Nasema achia madhabahu. Hakuna wa kunipenda kuliko Kristo hapa. Nani anaweza kutoa wake kwa ajili yangu hapa? Nani?
Nani anaweza kutoa uhai wake kwa ajili yangu? Hata Leticia hatoi. Aliyetoa atanilinda. Kristo aliniita na anajua niko nyakati gani. And I will speak the truth. Sitamkondemu mtu yoyote. Sitamhukumu yoyote. Nitasema kweli. Acha niwe mjinga. Acha nionekane mjinga mbele ya uso wa dunia. I will never be pushed with money or resources of this world. Siwezi kusukumwa na hela yoyote, hiyo imetoka Marekani, hiyo imetoka Uingereza, hiyo imetoka Afrika, hiyo imetoka bara la Asia, haitanisukuma mimi. I know money, I know the power of money, but I know the power from above. Naijua nguvu iliyotoka juu. Kazi yetu ni kuomba. Amen. Kazi yetu ni nini? Na kufundisha nini? Kweli. When you become a pastor, you need to know yourself. But to be a pastor is not an acrobatic. Hii sio mazingaumbwe. Hii ni kujikana nafsi. Chagueni leo mtakayemtumikia, Joshua anasema. Miungu au Mungu. Problem of church today here in Tanzania, they don't have eyes. Hatuna macho ya rohoni. Kila upepo unaokuja unanibeba tu. Tutamwombea kiongozi yoyote atakayechaguliwa. Sema amina. Sema yoyote atakayechaguliwa. Muombeeni Tundu Lissu aliyekuwa ndani, Mungu amtoe kwa amani. Liombeeni kanisa lililofungwa lifunguliwe. Nasema hivyo mbele yenu. Muombeeni Pastor Gwajima, muombeeni. He is a human being. He is a pastor. He is bishop, archbishop. Ni askofu mkuu wa maaskofu wake wote. Muombeeni kama unavyoweza kumwombea shehe mkuu, kama unavyoweza kumwombea imam, muombeeni na ufunge kinywa zaidi hapo, funga mdomo. Ndio maana Yesu akasema ombeni, kesheni mkiomba. Amen. Amen. Kesheni so kesheni mkitukanana. Hakuna ujuzi wowote wa ufundi wowote nje ya Kristo kwa waliookoka. Ujuzi wetu, ufundi wetu ametupa Kristo mwanae wa pekee, na Holy Spirit ndo atakayetuongoza lipi la kuliombea faragha, lipi la kufundisha hadharani. Manabii wanatokezea wanaongea vitu vya ajabu, uchuro. Nchi moja manabii aina 15 wote wanaongea different issues kwa issue moja. Ndio utajua kwamba hii iko issue hii. Manabii zaidi ya 15 wote wanaongea vitu tofauti tofauti. Mungu alishasema na sisi tuombe kwa ajili ya nchi. Na niliwaeleza ombeni kwa ajili ya rais. Since anaingia tu kwenye kiti. Na nikawaeleza mjifaa mmesahau. Nikamwambia yuko mtu anayemshauri wa karibu ndo atatuingiza chaka. Mmesahau. Hallelujah. He is our president. She is our president. Hata kama hutaki, kwa mujibu wa katiba yeye ndo rais wetu. Sisi hatubebwi na upepo wa vyama vya siasa. Tunapokuwa kanisani tunamtaja Yesu Kristo, basi ndo bingwa wa siasa zetu. Kama Kristo ni mwanasiasa, basi huyo tutamhubiri. Hello? Hello? Nawapenda wanasiasa na nitawaombea. Nimekuwa nikiwaeleza na niliwaeleza hata maneno na nimerecord about Mbowe, huyu alikuwa mwenyekiti wa Chadema before miaka 3 sasa nyuma, issue inayomtafuta, na nikamtafuta kwa simu yangu niongee naye private, inaita apokee, na mpaka leo sijampata. Issue iliyomtokea hii nimeiona miaka 3 na nimeiona zaidi ya mara 3. Na wanadamu wanaweza kaongea yote wanayoongea, lakini mbingu ilinieleza the all issue ni nini, na siwezi kuongea kwa watu. Amen.
Wakati naonyeshwa nilikuwa kwenye maombi ya Arusha kuhusu rais wetu, niliokuwa nao niliwaeleza nini kinaenda kutokea, tuombe. Nikakueleza hali inaenda kuwa mbaya Tanzania before December. Niliwaeleza kanisa tuombe, kuingia deep. Hali zitazidi kuwa ni tight siku hadi nini. Wengine mlichukulia tu kama vile uji wa kufungulia. Amen. Usithubutu. Usithubutu wewe uliokoka kumcondemn rais wako. He is a human being. He can do, she can do a mistake. No one is perfect. Anaweza akakosea. Anakosea maskofu hapa, wanakosea machawa tu hapa, wako wengi. Amen. Amina. Nasema wanakosea maaskofu wanaosema wanaongozwa na Naongea na kanisa ili uombe, maana tunaingia kwenye maombi sasa hivi. Usiniangalie kwa huruma. Ili uombe. Kanisa linachengwa, liache wajibu wake. Nasema kanisa tunachengwa, tumepewa nguvu jamani. Kanisa tumepewa mamlaka. Kanisa tumepewa nguvu ya kubadilisha mambo. Kanisa tumepewa mamlaka sio ya dunia, imetoka juu. Hii ni zaidi ya JWTZ. Hii ni zaidi ya usalama wa taifa. Hii ni zaidi ya mgambo na polisi. Hii ni zaidi ya cheo cha IGP. Hii ni zaidi ya mkuu wa majeshi ya nchi hii. Yako majeshi walitokea wakamwambia Daniel, ulipotia nia ya kuomba kwa ajili ya taifa lako Israel, nilitumwa na kuletea habari hizi. Amen. Amen watakatifu. Funga Biblia yako, usiniangalie kwa huruma. Hatutakiwi kuishi kama wanyonge. Sisi ndio wenye majibu ya nchi. Na nakueleza leo sasa. Si nikwambie, kama utaomba, naongea leo kama mtumishi wa Mungu. Kama utaomba, kinachoenda kutokea Oktoba kuendelea hapo uchaguzi, usijute wala usilie. Siwezi kuongea zaidi. Kama utaomba kweli, kitakachotokea Oktoba wakati wa uchaguzi, usijute wala usilie. Mnafikiri ni rahisi sana nchi kuchukua jeshi kuchukua nchi? Sio kitu cha kuombea. Unajua maana ya kulala saa 12 jioni wewe? Unajua maana ya kwenda kujifungia saa 12 jioni? Order. Watanzania tulio wengi, viongozi wenzangu, jioni ndio wengi tunakimbilia nini? Biashara zetu ndogo ndogo, ili maana yake miguu yetu isipotoka hatuli. Watu wangapi hapa wana akiba ya chakula ndani cha miezi mitatu? Watu wangapi hapa wana akiba kwenye kikoba cha simu yako yani? Wangapi watafungua hivyo vikoba ukadraw hela yako? Na hiyo hela yako utanunua mbegu zinatoka wapi? Nani atapitisha njiani kuleta? Naona kada Dar es Salaam una shamba la mboga mboga. Tusilifanye jeshi liingie kufanya vitu ambavyo hawatakiwi. Walinzi wa amani. Tusiwaze kama watoto wadogo. Tuwe ma greater thinker. Amen. Amen. Hivi unajua maana ya Traore kuchukua nchi au unasema tu? Wewe unafikiri alikuwa na kiongozi wake wa juu wa majeshi? Alikuwa naye. Kiongozi wa juu wa jeshi hawezi kuchukua nchi hata siku moja. Yeye anapanga mipango. Anachukua luteni kanali mmoja, tangazo kwa sasa huyu ndo mwenye nchi. Hutoki hapa mwanangu ukikimbilia kwenu Morogoro. Mimi mwenyewe sitoki hata kwenda Moshi. Mpaka utulivu wanaotaka uonekane. Utayaweza? Tutayaweza Watanzania si tuliozoea mtu tunasalimiana naye Mluguru hoya, Mwe hoya, mtu wa Musoma Mwanza hoya, wote ndugu, wote ndugu. Ndio Tanzania tulivyo. Tusikubali kuharibiwa kutoka hapo. Tusikubali, we are relatives, we are relatives, ni ndugu.
Nasema ni ndugu. Simama kwa miguu yako. Tusipoomba, what is going to happen? Very bad. Very bad, I'm telling you. Very bad, very bad. We are in the last days. We are very close. Tuko karibu sana na siku za mwisho. Na kuna wanawake hapa nimeambiwa leo alfajiri, hamtaki kuomboleza. Do you know what is going to happen in your house? May I tell you what is going to happen in your house? You need to know. Unahitaji kujua nini kitatokea kwenye nyumba yako. Hautakuwa salama. Mungu amekupa neema ya kuomba kwa niaba ya taifa. Mungu amekupa neema ya kuomba kwa niaba ya kanisa, yani mimi na wewe. Hajakupa kwa niaba iwe niaba ya familia yako tu. And you don't like to pray. Njoo kwenye hema la Bwana, lia, omboleza. Unaona kama ni ushamba. And some people, some guy here, they are talking bad language. Bad language. Mlimani amwambia mlimani ana faida gani kwangu? I'm telling you, you will come with crying. Utakuja ukilia. Funga kinywa chako, tubia uovu. Nakuonea huruma sana kwa hayo maneno. Hujui gharama yake. I'm not a foolish man like you think. Even though I can be a weak, but I'm not a foolish. I know what I'm doing. Mungu anataka waombolezaji. Ongea maneno ya ajabu. Inua mikono yako juu. Yuko Mungu anayeniamuru niyaseme hayo. Yuko Mungu anayeniambia wako wapi wanawake waombolezaji. Mbona nimeweka neema ndani yao? Mbona nimeweka kazi yangu ndani yao? And they don't like to pray. Na hawataki kuomba. Wanawake watatu wako katikati yetu. Mungu amezungumza na wewe karibuni kuhusu ile eneo la kuomba, kuomboleza kwa ajili ya kanisa na kwa ajili ya taifa. Ameongea na wewe, ameongea na nyie, mmoja mmoja kwa wakati wake. Mungu haponyi nchi kwa sababu ya watu wengi. Mungu anaponya nchi hata kwa sababu ya mtu mmoja aliyeamua kusimama. That spirit of praying, that spirit haitakuacha. Haijalishi una umri gani, but wewe ni mwanamke. Nasikia kilio moyoni mwangu. Kuna mahali Mungu anataka twende, hatuwezi kufika kama hutasimama. Ni wewe ulikuwa appointed na mbingu. Na huna sababu yoyote ya kujiona you are better than all human. Please come forward. Huna sababu ya kujiona wewe ni bora kuliko wanawake wengine. Umesimamishwa wewe kama Esther. Njoo mbele. Esther aliambiwa na Mordekai, unajuaje kwamba ulifikishwa huko kuwa mke wa mfalme kwa kusudi hili? Ukafikiri wewe na nyumba yako mtapona kama Israeli wote watachinjwa. Please come forward, you women. You have that spirit of praying.
Una roho ya maombi.
You have that.
Unayo.
Usiangalie umri wako, usiangalie miaka nijui. Come forward.
Njoo mbele.
La sivyo utagarakishwa ulipo. I'm speaking things of the spirit.
Ninaongea tu vya roho.
Come forward please. Naomba watenda kazi mama muwe makini. Spirit of prayer, roho ya maombi inaenda kushuka. Spirit of prayer, and you will pray.
Na utaomba.
Sometimes you will pray while you are cooking.
Kuna wakati utaomba ukiwa unapika.
Who are you thinking? Unafikiri nani ataomba? God is calling you here to pray. Nasema njoo mbele, bado hapo. Wala huji kuniombea mimi kwamba eti una hicho ni eneo ulilopewa. Hautaweza kujizuia. Hautaweza. Hautaweza kujizuia. Chukua tu hatua, njoo. Zinakuja zama usizozijua. Zilitokea zama za wakati wa kina Petro na Yohana. Na hutaki kusimama kwenye zamu yako. Njoo mbele. Achana na hao watatu. Come forward and speak. Kwa mamlaka niliyopewa.
Njoo mbele.
Unless otherwise you will see it.
Vinginevyo utaona.
Waiteni mbele. Mungu anawatenga watu. Nina uwezo wa kuahirisha hata dakika hii karudi nyumbani. Mungu anataka kuiponya nchi. Mungu anataka ulezaji. Please come forward. Nasema tena njoo mbele. Hamna aliyeitwa hapa kuweka makeup. Hamna aliyeitwa hapa kuweka lipstick. Hamna aliyeitwa hapa kujipulizia marashi tu. Hamna aliyeitwa hapa eti kuwa mke wa mtu. Hamna. Wote ni watenda kazi. You ladies, you see ni waonaji. That power, that anointing. You are all of the church. When you na kuita we mama, na kuita we binti. Nikifunga ukurasa sitakuita tena kwa sababu umenizoea. Nikifunga ukurasa usije hapa mbele. Bado nakuita. Bado nakuita. Oh my God. Bado nakuita. Adui amekuwa akichukua muda wako akizuia. Mungu anataka uombe. Oh my God. Mungu anataka walinzi wasimame. Mlinzi wa kuta za kanisa. Mlinzi uombe. Oh my God. Sio watu waponywe tu, tuishi na kwa amani. Mambo ya ajabu yatokee. Watu wakafanikishwa kwenye kazi zao, biashara zao. Sasa labda niongee lugha ngumu. Ndio utajua naongea na wewe. What you are going to see on your home side.
Unachoenda kukiona nyumbani kwako.
He will fight for you. He will fight against you.
Kitapigana na wewe. Kitapigana kinyume na wewe.
Atapigana kinyume na wewe. Naongea na wewe Mama Mbuya, come forward. Come forward. Si mnataka niwaite sasa? Mambo mengine tunapitia ni kwa sababu hatujasimama kwenye zamu zetu. Mambo mengine hayawezi kutokea hata mchungaji awe mzuri kiasi gani. If there is no prayer, nothing will happen.
Kama hakuna maombi, hakuna kitakachotokea.
Nothing. Nothing will happen.
Hakuna kitatokea.
Niite huyo Victoria Mama Senga, niite mbele. Nataka sasa niwaite. Kinachoenda kutokea nyumba zetu sitaki kutokea. Alafu sio kinatokea baadaye, kinatokea kuanzia kesho mtakiona. Pray, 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 please pray.
Somebody call that lady there. Mungu amekupa neema ya kuomba Victoria vyovyote unavyojiona. You are a prayer, you are a wall, wall of the church. You are a wall. You are a guardian.
Wewe ni mlinzi.
I call that lady. I call that lady. Hata kama hamtaki kuomba, nitaomba. Sitaki nyumba zetu zipigwe. Omba wewe uliye siku nyuma. Unataka kuite kwa jina lako ndo utaona si. Huyo siamuita kama muombaji, nimemuita Mungu ana haja naye.
Waiting to the voice of my command. Jesus, if you
Leo bado kuomba, endelea kuomba.
the answer,
Wewe ambaye unasikia utoke, una sita sita, unaangalia macho ya
I am a soldier
sikubembelezi. Wao muda sina.
to hear the voice of
Ila kuanzia kesho utajua na utaona what will going to happen unto your house.
Jesus. If you the answer,
Nimechoka. Nimechoka.
I'm a soldier of the battle, waiting to hear
Omba mama, umekuja hapa mbele, omba binti, omba, omba, pray. We are in the battlefield.
the answer.
Tupo kwenye uwanja wa vita.
We are at the battlefield here in Tanzania,
Tupo kwenye uwanja wa vita.
I am a soldier
Hapa nchini kwetu.
here in Kilungule. Yes, we are in the battlefield.
Upo kwenye
Our master is here.
Jesus, if you call
Our master is here. Is open your eyes. You are here. Wewe ni muonaji lakini macho yamekufa na wala wamefia wapi? Come forward.
soldier, the battle,
Our commander Jesus is here to open our eyes.
voice of my
He's here to empower us.
I will answer a billion times.
I will call him.
I am a soldier at the battlefield, waiting to hear the voice of my commander.
I will answer a million times to Master Jesus. Pray, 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 please, pray.
Jesus, if you call my name, I will answer a billion times.
Pray, omba. Nitajibu mara milioni anaponiita. Tell him, niko na.
Soldier at the battlefield, waiting to hear the voice of my commander.
Wako wapi wanawake waombolezaji? You are a prayer warrior.
Jesus, if you call my name, I will answer a billion times.
Unajua mara nyingi Mungu anaongea na wewe na mambo anayokuonyesha ni ya utumishi.
I am a soldier at the battlefield, waiting to hear the voice of my commander.
Uko hapo nyuma, njoo mbele. Hakuonyeshi kwa sababu wewe ni mtumishi tu, anakuonyesha kwa sababu wewe ni mlinzi. Njoo mbele.
Jesus, if you call my name, I will answer a billion times.
Kama nitumie lugha hiyo. Yes, a million time I will answer. Njoo mbele, njoo mbele.
I am a soldier at the battle, waiting to hear the voice of my commander.
Hivi naongea na watu hapa eh? Please. Angalia huyo asiondoke. Some spirit now.
Jesus, if you call my name, I will answer a billion
Call them forward.
waite mbele.
times.
Thank you, Lord. A million times I'll answer your call.
I'm a soldier at the battlefield, waiting to hear the voice of my commander.
This is the call. Naomba viti virudi nyuma, wanawake wote mtoke mbele. Uwe mdada, mradi ni mwanamke.
Jesus, if you call my name, I will answer a billion times.
Yes. Neema, kuna neema inashuka, kuna grace.
I am a soldier.
Mungu anaandaa jeshi. Yes.
Jesus is calling my name.
Yes, yes.
Oh,
Pray, pray like a Goliath. Pray like a lion.
Jesus, if you call my name, I will answer a billion times.
Pray, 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 mama, pray, my sister. Pray, my daughter, pray. Leo lazima tuombe.
Who is calling my name?
Rudisha viti nyuma, wanawake wote njoo mbele, nimeongea.
Oh, Jesus is calling my name.
Usiniletee urembo.
Oh, Jesus, if you call my name, I will answer a billion times.
Kama unajua wewe ni mwanamke, sogea hapo kwa ground and pray. Pray, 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 pray.
I am a soldier at the battlefield, waiting to hear the voice of my commander.
Pray. How God touch you, pray. Maombi yako ni muhimu. God is preparing.
Jesus, if you call my name, I will answer a billion times.
Yes. Pray, pray, pray. Mungu anaandaa jeshi. Pray, pray, pray.
I am a soldier at the battlefield, waiting to hear the voice of my commander.
Njoo na mimba yako na mtoto wako, njoo. Hey, human.
If you call my name, I will answer a billion times.
Wakati huo Mungu analiponya kanisa. Wakati huo Mungu analifungua kanisa. Wakati huo Mungu anafungua familia.
Wakati huo Mungu anawafungua watoto wetu wa kiume na wa kike.
I am a soldier at the battlefield, waiting to hear the voice of my commander.
Wakati huo Mungu anafungua nchi. Wakati Mungu anazifungua madhabahu zilizotekwa. Wakati huo Mungu anafungua uchumi wako. Wakati huo Mungu anafungua milango.
Jesus, if you call my name, I will answer a billion times.
Wakati huo Mungu anaachilia neema ya uponyaji. Wakati huo Mungu anaachilia nguvu. Nguvu za Mungu zinashuka juu yako binti.
I am a soldier at the battlefield,
Nguvu za Mungu zinashuka juu yako mama. Nguvu za Mungu zinashuka. You will pray.
the voice my commander.
Yes, sing that song.
Jesus, if you call my name, I will answer a billion times.
Yes.
I am a soldier.
I am a soldier.
I am a soldier at the battlefield, waiting to hear the voice of my commander. Jesus, if you call my name, I will answer a billion times.
Hey, he is my commander. I will answer a million times when he call me.
I am a soldier at the battlefield, waiting to hear the voice of my commander.
Elijah, I feel the voice of my commander.
Jesus, if you call my name, I will answer a billion times.
I say pray, pray, pray.
Soldier.
I am a soldier at the battlefield, waiting to hear the voice of my commander.
I ask you to pray. You are coming here for, start to pray, start to pray, start to pray. Start to pray. Yes.
Jesus, if you call my name, I will answer a billion times.
There is battle in our nation. There is battle here in our nation. There is battle. Kuna vita inaendelea
I am a